وسيق.
Lugha ya Qur'an, kitabu kilichokamilika, maneno yasiyo na shaka ndani yake.
Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Yukhadi'una Allah, wanamuhadaa Mwenyezi Mungu, walladhina amanu, na wale walioamini, wama yakhda'una illa anfusahum, na wala hawaziadai isipokuwa nafsi zao, wama yash'urun, na hawahisi. Aya hii ambayo ni aya ya 9 ya Suratul Baqara, sura ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazungumzia wanafiki. Ibn Abbas kama alivyonakili mwenye tafsiri ya Zadul Masir fi ilmi tafsir anasema qauluhu ta'ala yukhadi'una Allah, qala Ibn Abbas kana Abdullah ibn Ubay wa Mut'ab ibn Qushair wal Jadd ibn al-Qais idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa nashhadu anna sahibakum sadiq. Anasema neno lake, wanamuhadaa Mwenyezi Mungu na wale walioamini. Anasema amesema Ibn Abbas, alikuwa Abdullah ibn Ubay na Mut'ab ibn Qushair na Al-Jadd ibn al-Qais. Watu hawa walikuwa wanapokutana na wale walioamini na waumini wanasema tumeamini. Mabwana hawa tuliowataja walikuwa wakikutana na waumini na masahaba na watu wa Mtume wanasema tumeamini, na wanasema tunashuhudia kwamba Muhammadi ni kweli ni mtume, tunashuhudia kwamba swahiba yenu ni mkweli. Lakini wanapokuwa faragha, wanapokuwa peke yao, wanasemaje? Hawasemi hivyo, hawaamini, hawakubali. Fanazalat hadhihi alaya, ikashuka aya hii. Kwa hivyo aya ya 9 ya Suratul Baqara kwa maelezo ya Ibn Abbas inaeleza ya kwamba lilikuwepo gurupu la watu, Abdullah ibn Ubay na Mu'tab ibn Qushair na Al-Jadd ibn al-Qais, walikuwa wanapokuwa na waumin wanasema hili, na wanapokuwa peke yao wanasema jingine. Ikashuka aya hii. Kwa hivyo aya inazungumzia watu wanaoitwa wanafiki na watu wenye sura mbili, huku wana sura hii na kule wana sura ile. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia mtume wake ameahidi adhabu kali kwa mtu yoyote ambaye atakuwa na sura mbili. Walhamdulillahi rabbil alamin.